Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na endelea kucheza hivi sasa ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Kawaida wadau hutoa maoni bungeni kwa siku moja ili kutoa nafasi kwa wadau katika sheria hii hizi tatu zilizopitishwa. Bunge lilitoa nafasi kwa siku 4 ili watu wengi waweze kushiriki watoe maoni. Chadema walipeleka makundi yote, walikwenda kama chama, walikwenda kama BAVICHA, walikwenda kama BAWACHA, lakini bado hawaridhiki. Kuna hoja zilipelekwa pale, sheria ile iliyopelekwa na iliyopitishwa tofauti sana. Hoja zilizotolewa, rais asiteue tume, tume iteuliwe na kikundi kingine kiwahoji watu. Serikali ya CCM imeafiki, tumekubali maoni yale. Wanasema haitoshi. Rais alikuwa anateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wakasema hapana, majina yapendekezwa na kikundi kidogo cha watu. Serikali ya CCM imekubali. Rais amesema sawa, kaeni, pendekezeni majina nileteeni. Wamesema tume isitegemee bajeti kupitia ofisi ya waziri mkuu. Serikali imesema sawa, tume inapata bajeti yake kutoka mfuko mkuu wa serikali. Hakuna lililopendekezwa la msingi ambalo tumelikataa. Bado Chadema wanasema rais asihusike kwa namna yoyote na uteuzi wa tume, mwenyekiti na makamu wake. Mimi sijui nchi duniani ambayo rais hana kauli katika uteuzi wa tume, sijui. India, tume, mwenyekiti na katibu wake na mwenyekiti na makamu mwenyekiti inateuliwa na waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha. Nigeria, tume inateuliwa na rais na baraza lake la usalama. Humo ndani yuko waziri wa sheria na katiba, mwanasheria mkuu, magavana, makamu wa rais, rais mwenyewe. Akishaamua rais ndio mwisho. Kenya, ambao ndugu zangu wa Chadema wanapenda kutolea mfano, mchakato ukimalizika, majina yanapelekwa kwa rais, rais anaweka mkono. Asipoweka mkono ndio hamna tena. Sasa sijui wanataka watu, wanataka malaika ndio waje wawe viongozi. Linahusu muungano. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania, ninyi nyote mlioko hapa na Watanzania wote kwa ujumla wenu, niwapongeze kwa kuadhimisha miaka 60 ya muungano.
Muungano huu ni wa mfano duniani, hakuna kama huu. Muungano huu umepitia majaribio mengi sana. Muungano huu umepitia kashikashi nyingi, lakini umedumu. Kwanza kwa sababu waasisi wetu walijenga misingi imara ya muungano. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na mwenzake Sheikh Abeid Amani Karume. Leo tunaadhimisha miaka 60. Kweli baada ya hapa kuna uwezekano wa mtu kuja kuuvunja muungano huu? Hakuna. Kwa hiyo tunawapongeza waasisi kwa kutuunganisha. Pili, kilichofanya muungano huu ukadumu ni historia. Bara na visiwani tuna historia moja, utamaduni mmoja, ujirani, lugha, undugu. Kingine kilichotuunganisha ni mapambano. Wakati TANU na AFC vinapambana, vyama hivi vilishikamana kukomboa nchi zetu. Haya ni mambo yametuunganisha. Hakuna mtu wa kutufarakanisha, hayupo. Ninyi ni mashahidi, wako waliojaribu kwenye madaraka mbalimbali na vyeo mbalimbali na vikundi mbalimbali waliotaka kuvuruga muungano. Walifika mbali? Hapana. Wanazungumza juu ya rais. Mmewasikia mara kadhaa wanamsema rais kwamba rais Mzanzibari hana huruma na bara. Rais Mzanzibari hana jema analolifanyia upande wa bara, hana msaada kwa watu wa bara. Wanataka kumdhalilisha, wanataka kumtenga Watanzania rais wao. Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari, Rais Mzanzibari. Nani amekataa kwamba Rais Samia sio Mzanzibari? Rais Mzanzibari katoka Zanzibar. Katiba inasema wakati wa kugombea, mgombea akitoka upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano, mgombea mwenza atatoka upande wa pili. Ndivyo tulivyokubaliana. Kitu gani cha ajabu? Ipo kwenye katiba. Na huyu mgombea mwenza ana umuhimu sawa sawa na mgombea. Ndio maana kwenye karatasi ya kura mgombea mwenza yuko na mgombea, na mgombea likitokea jambo hayupo, uchaguzi unaahirishwa. 2005, kwa wale wenye kumbukumbu mnakumbuka, kulikuwa na uchaguzi kipindi cha mwisho cha Mzee Mkapa, anaingia Rais Jakaya. Kulikuwa na mgombea mwenza wa Chadema anaitwa Jumbe Rajabu Jumbe, mnamkumbuka? Alifariki tarehe 26 mwezi wa 10 2005, siku 4 kabla ya kupiga kura. Na huyu alikuwa mgombea mwenza wa Chadema. Kama kweli wao hawaamini kwenye Uzanzibari, basi wangesema huyu sio muhimu, tuendelee na uchaguzi, mbele ya safari tutampata mwingine. Wakapeleka taarifa tume ya uchaguzi, tumefiwa na mgombea mwenza, tafadhalini simamisheni uchaguzi kama katiba inavyotaka. Serikali ikakubali, uchaguzi ukaahirishwa. Siku 4 kabla ya kupiga kura alifariki Jumbe, mgombea mwenza wa Chadema. Uchaguzi ukaahirishwa mpaka mwezi Disemba Ili wapate fursa ya kutafuta mgombea mwenza kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Halafu leo wanakejeli kiongozi kutoka Zanzibar. Haya mambo ya kutaka kutuvuruga haya. Wametafuta namna ya kushughulika na rais. Maangalia barabara zinakwenda vizuri, elimu inakwenda vizuri, maji yanakwenda vizuri, huduma za jamii zinakwenda vizuri, makao makuu Dodoma yanajengwa, bwawa la umeme linafanyiwa kazi. Sema hatuna pa kutokea. Tujenge hoja. Mzanzibari hafai, huyu Mzanzibari hatufai. Huyu ni rais wa katiba, alikuwa mgombea mwenza kwa msingi wa katiba, amerithi urais baada ya marehemu Magufuli kufariki, Mungu amweke mahala pema peponi. Baada ya kufariki marehemu Magufuli, alichukua urais kwa kikatiba, hakwenda mwenyewe. Katiba inasema rais inapomtokea jambo lolote kwa sababu yoyote, atakayechukua nafasi ni makamu wa rais.